Isimu jamii. Unaweza kukata rufaa iwapo unaonelea kuwa umehiniwa. Bainisha sajili ya mazungumzo haya. Hii ni sajili ya mahakamani, unaweza kuita sajili ya kortini au sajili ya sheria. Fafanua sifa za matumizi ya lugha katika muktadha huu, yaani muktadha huu wa mahakamani au kortini. Kwanza, kuna kunukuu na kurejelea vifungu vya sheria za nchi ili kuthibitisha hoja. Kwa hivyo lazima urejelee vile vifungu vya sheria. Pili, kuna kudadisi au unaweza kusema kuuliza maswali na kujibu maswali ili kuthibitisha ukweli wa mambo. Kwa hivyo kwa sababu umeambiwa fafanua, ni kama umeambiwa eleza. Ndio maana tunasema unadadisi ili uthibitishe ukweli wa mambo. Pia kuna lugha ya unyenyekevu, heshima na adabu kwa upande wa mshtakiwa, kwa hakimu hutumiwa. Kwa hivyo tunasema hapa kuwa lugha hii ya heshima ambayo pia ni ya adabu na yenye unyenyekevu inatumiwa na mshtakiwa akizungumza kwa nani? Kwa hakimu. Na anatumia lugha hii ili kudumisha uhusiano mwema mahakamani. Kwa mfano, wanaweza kutumia maneno kama vile bwana jaji au wanasema hakimu. Nne, kuna matumizi ya msamiati wa kukopwa kutoka kwa lugha nyingine. Na maneno haya ya kukopwa yanatumiwa ili kuhifadhi maana asilia ya neno. Kwa hivyo ukikopa maneno haya yanakopwa kutoka msamiati wa Kilatini. Pia katika sajili hii ya mahakamani kuna msamiati wa kawaida au unasema ule msamiati maalum unaotumiwa katika muktadha wa sheria pekee hutumiwa. Au wakati mwingine unasema msamiati maalum wa kortini hutumiwa. Kwa mfano utasikia mtu akisema my learned friend, kwa maana ya mwanasheria mwenzangu. Pia kuna matumizi ya sentensi ndefu, na sentensi hizi ndefu ambazo zinatumiwa katika muktadha huu wa kortini hutumiwa ili kutoa hoja zilizokamilika kama ushahidi. Sarufi huzingatiwa kwa uangalifu sana na ukiukaji wake hauruhusiwi, kwa sababu ukiukaji wa sarufi unaweza kubadilisha mkondo wa uamuzi utakaofanywa na kumfanya mtu apoteze kesi. Kwa hivyo tunasema hapa sarufi huzingatiwa. Pia kuna matumizi maalum ya msamiati unaoenda na shughuli za kortini. Hapa msamiati si maneno magumu. Msamiati ni jumla ya maneno ambayo yanatumiwa wapi? Kortini. Jumla ya maneno ujuayo ndio msamiati. Kwa hivyo msamiati maalum wa kortini hutumiwa kwa mfano wakili, jaji, koti, kata rufani na kadhalika. Kwa hivyo kumbuka awali tulikuwa tumesema msamiati wa sheria, si ndio? Na hapa ni msamiati wa kortini na tukatoa mifano. Swali la A ilikuwa jadili changamoto zinazokumba kuimarika kwa Kiswahili katika jamii ya sasa. Kwa hivyo vizuizi vinavyokumba kuimarika kwa Kiswahili katika jamii ya sasa. Kwanza, kuna matumizi ya kiholela ya lugha bila kuzingatia kanuni za kisarufi miongoni mwa wananchi. Kwa hivyo kuna matumizi ya kiholela ya lugha ya Kiswahili bila kuzingatia zile kanuni za kisarufi. Au kwa namna rahisi unaweza kusema kuna kuzungumza bila kuzingatia nini? Kanuni za kisarufi. Pili, kuna athari za lugha nyingine za Kiafrika. Hasa ndio wakati unasema kuwa kuna athari ya lugha za mama. Ndio maana wakati unapata unazitumia kwa insha, wakati mwingine watu wakizungumza wanazipachika ndani. Pia kuna athari Wakati nilikuwa naangalia majibu yenu niliona kuna athari ya lugha ya Sheng miongoni mwa vijana. Vile vile hii ni changamoto au kizuizi cha kuimarika kwa lugha ya Kiswahili. Pia kuna uhaba wa machapisho kwa lugha ya Kiswahili. Changamoto zingine huwezi ukasema hakuna, hizo ndo changamoto zile zinajibainisha zaidi, kwa sababu siku hizi unaona kuna nakala nyingi za Kiswahili. Walimu pia wameongezwa, pia ni somo muhimu katika shule. Kwa hivyo huwezi kusema hizo ni changamoto.